Kuna dem anasema mi nataka kuja street ndapata do, unaweza mwambiaje?
Mi naweza kwambia wewe unataka kukaa hakuna do, mtu anaweza hadi kukopa kwa ID, hakuna pesa. Unaweza dhani tuko na pesa, hakuna pesa.
Yaani msee anaweza kuja kuachie ID.
ID, wewe ni huyo saa amekukopa. Mwingine hadi anaweza kuachia simu akwambia shika simu yangu, wewe nitakaa kesho juu lazima nikujie simu leo sina do na niko ku. Hakuna pesa, unakubali tu juu kesho itakaa.
Kwa nini mademu wanaenda street?
Okay, sisi tunaenda street juu yenyewe vile kuko, siku rahisi.
Mm.
Unapata kama mimi nimezaliwa first born, tuko na watoto wa saba area na wote ni wadogo, na mama kwa hapo na ni single mama, tuna dad, so lazima nitafute hiyo pesa, natafuta na njia yoyote, unaona.
Mm-hmm.
So mi naweza advise mtu tu nimwambie kujituma tu muhimu, na mtu asitujudge juu si kupenda kwetu, si tunatafuta pesa, wale watu wa kule. Sahii hata mama juu sahii niko wapi, nitaenda nimwambie mama, shika hii 200 pikia watoto. Yeye atajiuliza mtoto wangu ametoa wapi ama nini. Ni mimi tu na akili yangu nijue nitajigonganisha wapi na risk bado nikitafuta hiyo do hadi saa 6 usiku na risk nikitafuta hiyo do. Siku rahisi na si hakuna kichele hadi kwa hizo road hakuna pesa.
Hebu nikuulize my daughter, unaweza taka life gani kwa life yako?
So mi naweza taka life yenye sifanyi kazi ama siombi mtu, mi mwenyewe ndo najitegemea.
Yes.
Najitegemea, najua mi ndo nalisha wale watu, nalisha wangu, hakuna mtu naomba ama nakaa pale kwa barabara ama nafanya kitu vile. Sahii unajua hata sahii mtu anaweza niita hello, uko sukuja nikupatie 200, naweza enda nigeuzie.
Mm.
Unaona, anaambia sikupei, hebu zidi, naye ashafanya shughuli yake.
Yes.
Sina kwanga hivyo. Tunapitia.
Mm.
So mi naweza taka life yenye siombi, niko na kazi yangu.
Challenges gani unapitianga?
Challenges ziko, for example, unaweza enda na mtu hivi akwambia atakupatia pesa fulani ama atakupatia kitu fulani hivi na hivi, mmeongea na mmeagree, ukifika huko anakugeuzia hadi atakupiga kwambia mimi sikupei, utafanya yenyewe.
Mm.
Huwezi bishana na mwanaume ako na nguvu kukushinda. Tunapitia challenges pale usiku, bado kuna njeve.
Mm.
Ule mtoi ni mdogo, ako 2 years, anataka ile nilimwachisha kunyonya mapema juu niliona hii shughuli haiwezi, unaona.
Ile lovely mom. When unaenda hizi shughuli sasa unamwachianga nani home?
Naachia watoi wenzake wadogo tu bado.
Okay.
Sasa ni mabru wangu. So mi bado naweza sema tu huku hivi ghetto watu wache kutujudge.
Hebu
Juu unapita hivi mtu anakutusi, we kwenda, we kazi yako sijui ni nini nini. Wache tu hivyo, mtu ajiulize kwa nini ule msichana anafanya hivyo. Watu wako pale si kupenda, kuna mtu anaweza taka hivyo. Hata mimi nataka bwana na nitulie, niko kazi yangu, natokea nampata kwa nyumba ama yeye ananipata, niko na yangu ako na yake. Hata mimi sifurahi.
na, badala ujaji mtu ama umtukane, first of all onyesha unamsaidiaje, because life ni kusaidiana.
Kweli.
Life ni nikiona kuna udhaifu uko nayo nikusaidie, si nikutusi, si nianze kusema ondoka hapa, sijui kuro, sijui nini.
Kweli.
Hiyo ni kuonyesha na wewe uko na shida, uko na shida hata personal, because mtu yote anataka kukusaidia, kwanza anakuambianga my daughter, mi nafikiria tukafanya hivi, unaweza acha hii kitu, unaweza acha kwenda rodi.
Kweli. Kweli.
Sasa huyu mtu ndani yake ako na roho nzuri ya kutaka kukusaidia. My daughter, kuna swali ya mwisho ningekuuliza. Kuna biashara, job, anything unasikianga mimi nikafanya hii, mi natoka kwa street?
Okay.
Yeah.
So mimi kenye napenda sana, napenda kwanza nisome hiyo mechanical engineering.
Yes.
Hiyo mechanic napenda sana, ama hizi mambo na stima, electrical engineering, nisome tu mambo ya stima, nikapata kazi, hata kama ni hiyo mechanic hizo hizo itanisaidia sana. Enyewe nataka kuacha hii job, nataka kuwa msichana mfiti kwa society, watu waniachange kupita hivi, watu wananipoint, ule hapana, ule.
My prayer today Ni ati upate hiyo course, utoke kwa street.
Amen, amen. Aki.
Unafikanga mahali unasikia umechoka na hii story.
Mi ni uchoka. Mi nishaiambiwa na mtu tupatane mahali alafu ndakupatia do, sawa. Nikaenda vizuri, huyo msee akanunua pombe. Sasa kumbe anajua huyu msichana hii pombe itamshika, unaona? Sina hiyo ndio inakuanga kaida ya most of sijui wewe utuchukuliaje. Sasa unapata mtu anakubuyia pombe ndio akufanyie vile anataka. Unajua utakuwa uko mavitu, so hadi utakumbuka, lakini anajua kenye alifanya. Alafu at the end of the day kesho yake anakuanika kila mahali, akwende hadi nilimbuyia pombe nikafanya kila kitu, huyo hakuna vile yako sijui nini, na yenyewe alikuwa mlilia pesa na juu unaitaka utafanya hivyo.
Swali ya mwisho, mademu wadogo wako kwa street, wamejaa kwa street, wewe unaona ni challenge gani? Ni nini inafanya waja hivyo?
Okay. So unapata kama mzazi ni single mom na ako na watoto wengi, wewe ukigrow kiasi kuna ile distance anafikanga anaacha kukupea kitu. So we juu unataka yenyewe, unataka kupiga luku, unataka kuvaa kaa wengine, unataka kushuka ukwe smart, unataka yani kukaa tu, unataka kukaa poa, na yenyewe unaona mama yenyewe ako na watoto wengi, ni mimi nitaitisha ama ni ule mdogo, si niende nijitafutie. So unapata hawa watoi wakiweza patwa ati kwao kuna food ama vitu kama hizo, wenyewe hawezi fanya vitu kama hizo juu mtu anaenda kujitafutia, juu utaitisha mama chakula watoto akiwa mchele imepatikana ya 100, utakula hapo, utakula, utaenda kuomba. Ndio unapata watoto wengi wako kwa street.
Na amademu wanakuanga ready kutoka. Ukiwaangalia wanakuanga ready, ukiwaangalia unaonanga wako na hiyo desire, wanataka kutoka kwa street, lakini situations zimeweka kwa street.
Okay. Wewe unataka kutoka juu ukikaa nao, mimi mostly wauliza wewe mpaka wewe uko hapa una mtoto unatafutia nini? Ni nini unataka? Unasikia mtu anakuambia mimi yenyewe mama alishindwa kunisomesha, sina baba, sina nini, tuko na watoto. Mimi nataka tu nijitafutie, nisipatie ule mzazi stress. Wanajitafutia juu ya situation.
Okay,
Wakapata tu shule wasomeshwe ama kitu kama hiyo.
wanatoka.
Anatoka.
Okay. Na street kuko na mademu hata wale werevu sana, si ndio?
Sana sana.
Wamesoma. Kama ulisoma hadi level gani?
Mtu bright kabisa. Mi nilifika form 4. Na immediately nilifika form 4 nilipata hiyo mimba, lakini nilimaliza form 4 nikapata certificate, those kupass, lakini nilipata hiyo D yangu. And mimi kenye ilifanya nianze kujitafutia na hizi vitu zote nafanya ni juu nilipata ule mtoi na budaki alinitoka. Na shosha ako na kansa kwa nyumba. So I'm like, shosha anatulea, mama ametuachia watoi. Nitafanyaje si nijitume? So mimi nilianza kujituma kitambo tu na huo mtoi akiwa mdogo. Lakini nikapata kitu ya kudu, naweza wasaidia.
Nikuulize, kuna biashara kidogo unasikianga unaweza fanya?
Na biashara yenye naweza fanya, yenye naweza taka kuanza nayo, mi naweza fungua hadi kazi ya matunda. Nauza hapo matunda, tu matunda ndio poa. Kazi yoyote tu yenye inaingiana na chakula ni poa juu lazima watu wakule. Hiyo ni kitu najua sure bet nitapata do.
Nini pasi nataka kutoa mademu kwa street? And that's why mko hapa.
Mbaya sana. Mademu wa street wanapenda God sana. Ni vile tu unaona nikienda kanisa ile kichele nitatoa wapi? Lakini pia wakitu welcome, unajua huwa watu welcome wanaonanga huyu ni ule fulani. Ai hapana. Wakitushikilia tu watu welcome, watuonyeshe ile love tu kidogo. Si tutakuja hadi kanisa. Juu unaona yenyewe ukikuja, watu watakujaji na utakaa ile kanisa na amani. Lakini mtu akikukubalia aseme ani wasichana wetu karibuni. Uta feel at home. Unaona kama venye leo nime feel at home hadi niko na nguvu ya kuongea hapa. Juu yenyewe mmeni welcome. Sikuwa na expect hivyo, sikuwa na expect. Watu ingekuwa tu church zingine ziko hivyo ama watu wanashikiliwa hiyo design. Ai, sisi wote. Hii church iishi siku zote, siku zote.
Amen. But me, I have faith. Two things niko na faith nazo. Unatoka street, utafanya job na utasomea kosi yako.
Amen. Amen.
Amen. Because that is your destiny. Na huyo mtoi wako hata kukuta kwa street.
Mademu wote kwa street, uko yuko kwa street, we ni mdemu. Welcome kwa hii church. Hapa hivi ukifika uko home. Hapa ni home. Si tuko home.